Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuitangaza nchi kupitia filamu ya The Royal Tour Tanzania, kampuni inajihusisha na kuandaa maonyesho ya karibu Kili Fair, hasa katika sekta ya utalii. Kwa mwaka huu, mwaka 2022, wanategemea kuleta wadau kutoka nchi 38 na wawezeshaji kutoka nchi 12 kwa lengo la kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Dominic Shoo ameeleza kwamba maonyesho hayo yataanza tarehe 3 hadi tarehe 6 Juni mwaka huu, huku akieleza kwamba maonyesho hayo yamekuwa ya kwanza baada ya janga la Uviko 19 kuikumba dunia.
Majina mimi ni Dominic Shoo, ni mkurugenzi wa Kili Fair Promotion Company Limited, kampuni ambayo inaandaa maonyesho ya karibu Kili Fair ambayo mwaka huu itawaletea wadau kutoka nchi 38 na exhibitors kutoka nchi 12 ama waonyeshaji, wakiwa na lengo la kutangaza vivutio vyetu na kufanya biashara katika siku hizi tatu za maonyesho. Onyesho litafanyika tangu tarehe 3 hadi 5 mwezi huu wa 6 na litakuwa ni namna ya kipekee kwa sababu ni la kwanza baada ya COVID ama Uviko 19. Kwa hiyo tunawaita wadau kwa wingi waje wajionee na waje wajifunze kuhusu utalii na mambo mengine ya Tanzania. Tulikuwa na matarajio ya chini kidogo, lakini kutokana na hali halisi umekuwa na mwamko. Nadhani watu wamekuwa na kiu ya kutangaza biashara kwa sababu miaka miwili iliyopita ambayo ni 2020 na 21 watu hawajaweza kutangaza biashara zao kutokana na Uviko 19, lakini mwaka huu watu wana kiu, mabanda yamekuwa machache, watu wameongezeka, lakini tunaendelea kila siku kupanua uwanja. Kwa hiyo mabanda bado yanapatikana, ila ni kuhakikisha kwamba ni wewe unabuku mapema usije ukakosa nafasi. Tumebaki na siku chache ambazo hizi siku chache ni kwa ajili ya kufanya setup. Tutakuwa na washiriki 380 kutoka nchi 12 za Afrika Mashariki na zaidi, sio nchi Afrika Mashariki peke yake, nchi 12. Na hizi nchi zitajumuika nasi, na nadhani kama mlivyoona tumejumuika na East African Community ama Umoja wa Afrika Mashariki. Wametuletea nchi zote 7 za Afrika Mashariki, na kwa mara ya kwanza wanataka tutangaze utalii wa Afrika Mashariki kama region ama kama nani moja. Kwa mtu yote anayekuja kwenye karibu Kili Fair aliyejiregister ana wigo wa kufanya appointment ama kupanga appointment ya kuonana na mtu anayekuja kwenye onyesho lile ambalo ni onyesho la kwanza Tanzania lenye standard hiyo ama hadhi hiyo ya kuwa na appointment platform.
Tumeshiriki kwenye shughuli hii au maonyesho haya ya Kili Fair kwa sababu tunaamini kabisa utalii ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa kanda hii ya kaskazini au tunaita Northern Circuit, na tukijua kama benki ya NMB tunatakiwa tujipange vizuri katika kuhakikisha kwamba watalii watakapokuwa wanafika Tanzania, kwanza huduma ya ubadilishanaji wa fedha za kigeni inapatikana kwa urahisi kupitia matawi yetu na kupitia madirisha yetu maalumu ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanataka kubadilisha fedha zao za kigeni wanapata huduma hiyo kwa wepesi, kwa usalama na kwa urahisi zaidi. Lakini kwa kutambua kwamba tunahitaji kukuza sekta hii ya utalii, Benki ya NMB imejikita sana kuhakikisha kwamba inaisaidia au inaisapoti kwa namna ambayo itaweza kukua, istawi, kwa sababu tunaamini pia inaingiza mapato makubwa katika nchi. Na ndiyo maana yake kwa kutambua umuhimu huo, wenyeji wetu ambao ni Kili Fair, tuna mashirikiano nao katika eventi za namna hii nyingi. Walipotuambia kwamba wanahitaji NMB tushiriki katika Kili Fair ya mwaka 2022, huwa hatukusita na mara moja tulikubali, na kama benki ikatoa kiasi cha shilingi milioni 59 kuona kwamba maonyesho haya ambayo tunasema ni maonyesho ya kimataifa ya kanda hii ya Afrika Mashariki ikisimamiwa na Kili Fair yatakuwa ni maonyesho ya kufana, watalii mbalimbali na watu mbalimbali kutoka ndani na nje watakao kuja katika maonyesho haya waweze kupata vitu mbalimbali vitakavyoonyesha kwamba kwa Tanzania ni nini tulichonacho kwa ajili ya utalii.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Beatrice Modest Kesi, nasimamia kitengo cha maendeleo ya biashara TANAPA makao makuu. Leo tuko hapa kwenye hii press ya Kili Fair, karibu Kili Fair 2022. Sisi shirika la hifadhi za taifa TANAPA kupitia maonesho haya ya karibu Kili Fair tunanufaika sana kwa sababu tunakutana na maagent mbalimbali, tunapata fursa pia ya kutoa mawasilisho ya kazi tunazozifanya, lakini pia vivutio vya ambavyo viko katika hifadhi za taifa pamoja na fursa za uwekezaji ambazo ziko katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo kupitia maonesho haya ma travel agent ambao wanatoka nchi mbalimbali na wale wawekezaji wanapata fursa ya kuona maeneo ya uwekezaji ambayo yako katika hifadhi za taifa, lakini pia tunapata fursa ya kutoa maelezo ya kina kuhusu vivutio vyetu na wale ma travel agent wanaweza kuelewa hata hifadhi mpya na kuweza kupanga sasa safari za kutembelea hizo hifadhi mpya ambazo zimekuwa hazipati wageni wengi.